Karibu msikilizaji wangu katika uchambuzi wa riwaya Nguu za Jadi sura ya pili. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Lakini sura hii ya pili tutaigawa katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Karibu tuweze kuangazia mtiririko ama msuko katika riwaya hii, aghalabu tuweze kuelewa mtiririko wa vitushi namna ulivyo. Ni riwaya upendayo Nguu za Jadi. Karibu tuangazie sura hii ya pili, na kama nilivyokuambia kwamba tumeigawa katika sehemu mbili ili aghalabu uweze kuelewa ama uweze kumakinika barabara kabisa. Lakini tunaanza moja kwa moja. Mwandishi anasimulia maisha ya Mangwasha jinsi alivyokuwa na bidii, na mwandishi anasema hakufanya vizuri katika mtihani wake wa kidato cha nne, ila babake alimsaidia na akajiunga na chuo cha uhazili cha Degoni, jambo ambalo mwandishi anaizungumzia katika ukurasa wa 14. Anasema alihitimu baadaye na kuajiriwa mjini Taria katika afisi ya Chief Mshabaha. Anaambiwa kwamba alikuwa msichana hodari. Lakini pia katika ukurasa wa 14 hadi 15 mwandishi anazungumzia umbo la huyu Mangwasha. Anasema alikuwa ni msichana mwenye umbo la kupendeza. Kila alipocheka mwanya mwembamba kinywani uliitikia kicheko hicho. Alikuwa na uso wa duara uliopambwa kwa macho ya chawa, midomo ya mviringo ilikaa vyema juu ya kidevu cha kupendeza. Kichwa chake kilitulia vyema juu ya shingo iliyonyooka, nywele zake nyeusi na nyororo. Kwa hivyo ni mwandishi anasimulia hapa, anasimulia kisa ama anasimulia umbo la huyu Mangwasha jinsi alivyokuwa. Alikuwa na mazoea kuzifunga tuta moja ambalo aliliremba kwa vibano vya rangi mbali mbali. Na tunaambiwa kwamba sifa zake zilifahamika hasa kulingana na umbo lake pale. Kwa hivyo ni jambo ambalo mwandishi analizungumzia hapo. Lakini mwandishi pia anasimulia kuhusu uhusiano wa Mangwasha na Mrima kati ya ukurasa 15 hadi 16. Anasema karibu na afisi kulikuwa na jumba kubwa la ghorofa tano lililokuwa makao ya idara kadha za serikali. Mojawapo ya idara hizo ni ile ya maji. Idara hii ilihusisha maafisa waliotekeleza nyadhifa mbalimbali. Sasa ikawa kwamba huu Mrima anafanya kama karani katika ofisi hizo, na tunaambiwa kwamba huyu Mrima alikuwa na mazoea sana ya kwenda afisi ya Chief Mshabaha, kwa hivyo wakaweza kufahamiana hapo. Anasema alikuwa wa kwanza kufika afisini na wa mwisho kuondoka. Aidha, aliwahudumia watu kwa ukarimu na unyenyekevu. Wafanyakazi wenzake walimpenda kutokana na uchangamfu, ucheshi na umaarufu wake kazini. Alikuwa mcheshi ambaye akikosekana kazini mwake watu walilalama. Kwa hivyo mwandishi anazungumzia kuhusu huyu hapa ni Mrima na uhusiano huo umeweza kuangaziwa hapo. Lakini pia uhusiano wa Mzee Sangilu na Mtemi Lesulia na jinsi walivyonufaika kutokana na uhusiano wao. Tunaona kwamba huyu Mtemi Lesulia alikuwa ni kiongozi, lakini pia huyu Mzee Sangilu aliweza kunufaika sana na utawala huu, na tunaambiwa kwamba ni jambo ambalo lilileta mtafaruku. Na katika ukurasa wa 15 mwandishi anasema kwamba huyu alikuwa rafiki mkubwa wa Mtemi Lesulia. Sasa huyu Sangilu, kutokana na urafiki shadidi huo wao, Mtemi Lesulia alimfanya kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mapato katika nchi ya Matuo. Mtu anapomtazama kitu cha kwanza ni sharafu la ndevu nyeupe pepepe mithili ya theluji. Kwa hivyo mwandishi anazungumzia Sangilu na anasema alikuwa na tabia ya kubadilika badilika kama lumbwi. Wakati mwingine alionekana mtanashati na mwingi wa bashasha, wakati mwingine alijawa kiburi na majitapo, huku akiwadharau wengine hasa maskini. Na mwandishi pia anasema alikuwa ni mtu katili kwa wale wanaokinzana naye kibiashara.
Na anasema hata hivyo kuna wale waliompiku kwa mengine. Kwa mfano ukimpiku katika biashara ya maisha, hawa aliwazuga. Tunaona kwamba akawatia mfukoni wakati mwingine na kutumia pesa nyingi alizokuwa akizivuna. Ni jambo ambalo linazungumziwa hapo katika ukurasa huo. Lakini pia kuna uhusiano wa mzee Sagilu na msichana Sihaba. Uhusiano huu basi ulikuwa ni uhusiano upi? Na ni jambo ambalo linazungumziwa. Ilitokea wakati mmoja huyu Sagilu akawa anafanya usuhuba na kidosho wa hapo mjini Taria, na Sihaba alikuwa ni msichana mrembo na alimpenda sana Sagilu, na ni kutokana na umbo au tabia yake bali ni kutokana na utajiri wake. Kwa hivyo huyu Sihaba alimpenda Sagilu kwa sababu ya utajiri wake. Pesa zake zilikuwa kigezo cha penzi. Sagilu alimpa chochote alichotaka, na Sagilu kwamba alimjengea hadi jumba kubwa na akamnunulia hadi gari la kifahari. Lakini haya hayakuwa ya bure tu, aliweza kumtumia Sihaba ili kuwatonesha mahasimu wake katika biashara. Kila alilotaka Sagilu, Sihaba alimruhusu. Kwa hivyo Sihaba akitaka kufanya kitu, Sagilu akawa anamruhusu pale. Naye Sagilu akamtimizia mahitaji yake yote. Ni jambo ambalo mwandishi anaizungumza. Lakini Sagilu analaumiwa kwa shughuli haramu alizokuwa akizifanya huyu. Analaumiwa kwa shughuli haramu alizokuwa akizifanya. Kwa mfano kuna shughuli ambayo ama mchakato alikuwa wa kuhakikisha kwamba ni mtu fisadi, na tunaona kwamba alikuwa na shughuli za kuhepa kulipa kodi. Kwa mfano wakati mwingine akiagiza mali ya dhamani bandarini hakuwa analipia ushuru, akawa kwamba anawatisha maafisa wa forodha pale kwamba hatalipa ushuru, na alikuwa pia anawapa mirungura. Na tunaona kwamba pia amewahi agiza, anasema maisha ya watoto wachanga, jambo ambalo lilisababishwa na Sagilu, akaagiza bidhaa gushi pale na akawa kwamba anashirikiana na mafisadi. Ni jambo ambalo limeangaziwa hapo katika ukurasa wa 17. Sagilu pia alimiliki mashamba, vituo vya petroli na maduka ya jumla. Alimiliki mashamba, vituo vya petroli na msururu wa maduka ya jumla, na watu walimcha si kutokana na umaarufu wake katika biashara, bali kutokana na uhusiano wake wa karibu na mtemi. Mwandishi pia anazungumza kwamba huyu Sagilu alibadilisha magari sawa na alivyobadilisha wanawake. Alioa pia mara tatu, aliwanyang'anya wanaume wengine wake zao na hakustahimili kumwona mmoja akiwa na mke maridadi. Alimnyemelea na mwishowe kuvunja unyumba wake. Alijulikana sana hatari kwa sababu hii. Hivyo hakuwa mwanaume aliyeoa ambaye alimpenda Sagilu. Iwapo wewe ni mwanaume na umeoa, basi hukumpenda Sagilu. Pengine mtemi pekee ndiye aliyemwamini. Kuna waliomuita mnyakuzi, huku wengine wakimuita dudumizi, kwani alinyemelea viota vya wengine. Hajengi, bali yeye alikuwa anabomoa. Mangwasha anapanga kupeleka posa kwa mchumba wake Mrima, na tunaona kwamba posa hiyo inakubaliwa, na ni suala ambalo linamkasirisha sana sana huyu Chief Mshabaha. Jambo ambalo mwandishi analiangazia. Anasema Mrima alikata shauri kwenda kuwaona wazazi wa Mangwasha huko Ndegoni ili kupeleka posa, na tunaona kwamba posa ilikubaliwa na harusi ikaanza kutayarishwa, lakini habari hizo zilipokewa vyema na marafiki zao. Chifu Mshabaha hakufurahishwa kamwe na posa hiyo. Siku moja tunaona kwamba anamuita Mangwasha huyu Chifu Mshabaha afisini mwake na kumwambia, msichana, nilidhani una hekima, nilidhani kwamba una akili sana. Mbona unakataa kuolewa na tajiri msifika katika nchi hii yetu, nchi ya Matuo? Kwenda kuolewa na mfano wa mtu kama yule, unatia afisi yangu aibu kiasi hiki. Sasa ni huyu Chifu Mshabaha anashangaa kwamba iweje huyu Mangwasha anaolewa na Mrima, mtu ambaye hana chochote. Si ungekuja basi uolewe na tajiri. Mbona unaipa afisi yangu aibu? Kwa mfano katika ukurasa wa 19 anasema, Bwana Chifu, singependa kukuvunjia heshima, lakini nimeamua kuolewa na mtu ambaye ni chaguo langu. Hata kama si chochote, si lolote, nimempenda jinsi alivyo. Sibabaishwi. Sasa ni huyu Mangwasha anasema kwamba yeye hababaishi na utajiri bali heshima, yeye anahitaji tu heshima ya mapenzi pale, mapenzi pale. Hivyo ni jambo analozungumzia. Chief Mshabaha anamshauri Mangwasha aolewe na Sangiru, ni jambo ambalo linadhihirika katika ukurasa wa 20 hapa. Anamwambia Mangwasha alitia tabasamu, aliamini kwamba hii ni silaha. Anasema kijana fukara kama yule mwenye kula matongo ya macho atakupa nini? Sangiru akawa anamhakikishia kwamba maisha ya kifahari na stalatha za kila aina, wewe umekazana kufuata kijitu kama kile kisicho mbele wala nyuma. Anamwambia nenda ukaolewe na huyu rafiki yangu ambaye ana pesa na ana jina na atakusaidia. Tunaona kwamba wanabishana pale, anasema toka mbele yangu kwenda, Waketwa ni watu wasio na akili hata ya kuchagua wachumba. Ndiyo maana daima mnabaki nyuma kama makoti. Hata sijui kwa nini nilikuajiri. Umenivunjia heshima kumkataa rafiki yangu. Toka. Chifu Mshabaha akawa anamfukuza pale Mangwasha kutoka afisini mwake, akimwambia ondoka hapa, nyinyi Waketwa hamna chochote kabisa. Ehe, hamna akili kabisa, umeshindwa, hamuwezi, nyinyi hamjui, toka hapa, ondoka. Mangwasha anaona sintofahamu yake kuhusu swala la kuolewa huenda labda likasababisha apoteze kazi yake katika ukurasa wa 21, na tunaona kwamba anashangaa iwapo anabishana na huyu ambaye amemwajiri Chief Mshabaha, huenda basi akapoteza kazi yake. Na katika ukurasa huu anasema Mrima alipompitia jioni hiyo kutaka labda kumpeleka densi, anasema alikutana na Mangwasha yu hoi bin taabu, na Mangwasha alikuwa amelia hadi macho yake madogo yamekuwa mekundu kama pilipili hoho. Na Mrima anamwambia kwamba nimeboronga mambo leo, Mshabaha amenitusi kwa sababu nimekataa rafikie. Sasa anasema kwamba amekataa rafikie huyu Sangiru. Sasa sijui anasema itakuwa kwaje, anatia kitumbua mchanga, anatia kitumbua mchanga, kuna penzi la kulazimishwa. Sasa anauliza pale, anasema yeye si watu wa kuchaguliwa ndoa pale, ni jambo ambalo anaeleza. Kipindi cha kufanya harusi kinapowadia, Mangwasha anamuomba chief likizo ya siku chache, ila chief anamwahidi likizo ya juma moja. Anamwambia kwamba nataka kwenda kufanya harusi, samahani chief, lakini ni matayarisho ya harusi yangu. Chief anamtaka atamka huku aking'ong'ota kalamu juu ya meza. Na baada ya harusi ungetaka kwenda kwenye fungate yenu? Kwa hivyo anamwambia nitakuongeza juma nzima uende ushughulike hapo, hakikisha kwamba kila kitu kitakuwa salama salmini. Anasema Chief Mshabaha alialikwa harusini lakini hakufika, alimtuma msaidizi wake kumwakilisha. Harusi ilifungwa katika kanisa kubwa la Mtakatifu Marko lililoko mjini Taria. Kanisa hilo lilisaki umati mkubwa wa watu uliokuja kushuhudia harusi hiyo, wakubwa kwa wadogo, wote walimiminika humo. Makundi ya kwaya yaliimba kwa kupokezana, na tunaambiwa kwamba kuweza kufika, tunaona kuna shangwe, kuna vigelegele, kuna ndelemo wakati wa shughuli ile. Sasa msikilizaji wangu, ningependa kufikisha eneo hilo ama sehemu hiyo, sura hii ya pili sehemu ya kwanza. Kumbuka tulikuwa tumesema kwamba sura hii ya pili tutaweza kuigawa katika vitengo viwili ili aghalabu uweze kuelewa mtiririko wa vitushi, uweze kuelewa dhana moja baada ya nyingine, lakini pia uweze kuelewa mambo ambayo yanazungumziwa katika sura hii. Basi hadi wakati mwingine, jiunge nami ili tuangazie sura ya pili sehemu ya pili. Nashukuru sana, asanteni. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.